Baada ya Diamond Platnumz kuweza kulalamikia jarida la Forbes kwamba wajaribu kuchunguza kuhusiana na utajiri wake, mastaa mbalimbali waliweza kuzungumza na baadhi ya mastaa ambao waliweza kujitokeza ni kutokea Nigeria, na wakaweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni tajiri kutokana na jinsi ambavyo wao wameweza kuona. Na kiukweli iliweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa msanii Alikiba naye pia kupitia Twitter ameweza kutweet moja kati ya caption ambayo imekuwa kubwa sana kwa muda mfupi baada ya mambo yote hayo kutokea. Tunafahamu kwamba Alikiba amekuwa ni msanii ambaye hazungumzi sana, lakini anapozungumza kitu basi kinakuwa popular sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, Facebook na Twitter, na watu wengi wameweka mjadala mkubwa sana baada ya caption hiyo na post hiyo ambayo imeweza kuzua kitu ambacho tunakisema taharuki huko kwenye mitandao mbalimbali, na wengi wanajiuliza ni kwa nini Alikiba ameweza kuandika hivi na kwa nini Alikiba ameweza kuamua kufikia kujibu hiki kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu imekuwa ni gumzo kubwa na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu, je, kweli Diamond Platnumz ni tajiri au kuna mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea? Nataka nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika Alikiba kupitia posti yake ya Twitter. Ameandika hivi: Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza na hela akaandikwa Forbes, yani akaandika kwa kifupi hapa FB, maana yake ni Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu, akaweka kwenye mabano mediocre. Tunafahamu hii ni nyimbo ambayo ilikuwa ina mambo mengi sana na watu wengi pia waliweza kutafsiri vitu vingi kuhusiana na nyimbo ambayo Alikiba aliweza kuiachia ya Mediocre, na wengi wakatafsiri kwamba ameweza kumwimbia ya Diamond Platnumz kwa sababu Mediocre ilitafsiriwa katika maana tofauti tofauti na kila mmoja aliweza kuelewa katika maana yake. Sasa caption hii ambayo ameweza kuiposti Alikiba kupitia Twitter yake imeweza kuleta taharuki as I told you, kwa sababu kila mmoja ametoa maana yake pia. Sasa huyu Sadala sijui ndio nani, lakini kutokana na kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wameweza kumuhusisha hapa Diamond Platnumz kwa sababu Forbes iliweza kutoa takwimu zake na kutoa listi ya wasanii ambao wana pesa nyingi sana, na Diamond Platnumz kama sikumbuki vizuri aliweza kuwekwa kwenye namba za chini sana kama sio 30 huko 29, na kiukweli iliweza kuwa na stori nyingi sana. Wakina Mwijaku aliweza kuzungumza, H Baba pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba niliwaambia Diamond Platnumz hana pesa kwa sababu kama Forbes wenyewe hawajamuona basi sisi ni wakina nani tuweze kukubali kwamba Diamond Platnumz ana pesa. Na baadhi ya watu ambao ni wa karibu wa Diamond Platnumz waliweza kuzungumza na kusema kwamba utajiri mkubwa wa Diamond Platnumz hajaweza kuuweka hadharani kwa sababu tunafahamu masuala ya serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda ikawa ni sababu pia ya Diamond Platnumz kutokuwekwa kwenye listi hiyo na kuwa karibu zaidi kama namba 1, namba 2 au namba 3 au kwenye top 10 ambayo waliweza kuitoa Forbes. Kwa hiyo Alikiba ameonekana kuweza kutupa kijembe baada ya yote haya kutokea. Yeye pia ameweza kutumia Twitter yake kuweza kueleza Watanzania kile ambacho anahisi na anakielewa. Na hapa ukijaribu kuifuatilia hii caption kwa ukaribu zaidi, anakwambia kwamba ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Hapa anamaanisha Forbes wana akili ndefu sana, lakini ukiwaambia Watanzania kwamba una hela sisi tutaamini, lakini Forbes wenyewe wana akili ndefu sana, na ndio maana hawajaona kama Diamond Platnumz ana pesa. Sasa hichi kijembe sijui kitaishia wapi, kwa sababu tunafikiri pia Diamond Platnumz naye ataweza kujibu kama ameweza kuwajibu Forbes ambao ni watu wakubwa sana. Sasa itakuwa Alikiba huyo ambaye ni msanii ambaye yuko hapa hapa Tanzania na wamekuwa wakikompete na kumekuwa kuna stories nyingi, lakini kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yamekuwa akiwafanya watu wengi pia waweze kuendelea kuwazungumza na kuwafuatilia kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya. Sasa Alikiba ameweza kutoa ya moyoni. Sasa sifahamu kama kuna ukweli ndani yake kwamba Alikiba alikuwa anampointi Diamond Platnumz, lakini kutokana na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea, basi tunasema bila shaka hili dongo ni la Diamond Platnumz, na afahamu tu kwamba Alikiba pia aliweza kuona caption yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na afahamu kwamba Alikiba huenda anamfuatilia vizuri kabisa. Kwa hiyo aache tu kuwaambia Watanzania kwamba ana pesa, lakini kwa Forbes wao wana akili nyingi sana. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo huenda Yanajitosheleza kabisa kutoka kwa King Kiba ambaye kwa sasa tunafahamu yuko zake kule Mbeya kwa ajili ya mambo mengine ya michezo na vitu kama hivyo akiwa na Samatta, lakini akaweza kuacha ujumbe wake huu ambao umeweza kuwa mkubwa sana kwa muda mfupi, na kila mmoja ameendelea kuzungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia unaweza ukaniambia nawe hapo chini kupitia sehemu ya comment maoni yako ni kipi ambacho unakifikiria baada ya Alikiba kuweza kutupa hiki kijembe kwenye giza, na kwa mara ya kwanza huenda sisi tukasema hiki ni kijembe cha Diamond Platnumz. Basi acha tukiache hapo, na dondosha comment yako hapo chini utuambie maoni yako. Kikubwa zaidi ni kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.